Mume wangu umenifanya nini? Mimi si tumelala na wewe, ndio nifanye hivi mume wangu? Jamani.
Tayari. Tayari. Nilikukatalia mambo yako ya umbea mke wangu, lakini unisikie. Nikakukatalia acha kuzulula kama kiroboto, lakini unisikie. Yaani wewe unatembea utafikiri mamako akiwa mjamzito alikula miguu ya kuku. Una shida gani? Tayari umeshavulunga huko. Hiki kijiji mimi nakijua. Tayari umeenda tofauti. Umeenda ndivyo sivyo. Najua hilo. Yaani wewe tayari umeshaenda ndivyo sivyo. Huwezi kuamka ukiwa hivi. Wewe ndo nikuulize, umefanyaje? Mimi si niko sawa? Wewe
Sasa uniulize mimi si tumelala na wewe mume wangu? Mimi si ndo nimelala na wewe?
Umelala mimi sawa, lakini
Jamani mume wangu ndio nifanye hivi mume wangu? Eh?
kuwa serious wewe.
Ah!
Hii nini hii? Hii. Cheki miguuni humo. Cheki. Hebu angalia miguu yako.
Ah!
Yaani kama umegusa nyundo za mwenyekiti, ushaharibu. Na hapa kama umekanyaga kwa mwenyekiti natakuwa basi tuombe msamaha. Sasa kwenye kuomba msamaha kwa mwenyekiti unajua? Yaani ukienda kuomba kwa mwenyekiti msamaha, lazima amwagilie shamba.
Mungu wangu.
Nacho yani nilikwambia mambo ya umbea yaache. Kuna kitu tayari umeenda nacho tofauti hapa kijijini. Huwezi kuamka asubuhi umetoka kulima wewe. Wewe unaonekana kabisa umetoka kulima. Kuna kitu hapa kijijini umekifanya tofauti.
Mume wangu ni wewe bwana. Mimi si nimelala na wewe mume wangu, lakini nimelala na wewe. Mimi nimelala na nani leo? Si wewe?
Wakati nakuleta hapa kijijini nikwambia punguza umbea, lakini hukunielewa. Kuna kitu kwenye hiki kijiji umeenda nacho ndivyo sivyo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha nini? Twende ukajione. Au nenda yani naomba mtu niweke wazi. Kama kwa mwenyekiti kuna kitu chochote uliharibu, mimi niweke wazi. Hakuna mtu mwingine hapa kijijini hapa mkorofi kama mwenyekiti. Najua umeshaharibu, najua. Yaani umesha valangana valangana, yani sasa naomba uniambie, umeyakanyaga kwa mwenyekiti hujayakanyaga? Ni
Au mume wangu kuna yule binti mrefu anaishi kwa mwenyekiti, tulimpiga akiwa bombani.
ulimfanyaje? Fanya kwa mwenyekiti. Hachelewi kusema anataka kulimwagilia shamba. Yaani namaanisha anataka kukula wewe.
Mwanangu, ninaomba utulie.
Abeba.
Kaa nyumbani hapo, sawa?
Sawa.
Usipende kuzulazula mitaani. Kuna jambo linakwenda kutokea katika kijiji chetu hapa.
Kwa nini baba? Mbona kama vile unanitisha?
Usitaki kujua mwanangu. Mimi ni mzazi wako, nikikwambia nisikilize, ukae utulie, sawa? Kuna jambo lolote unataka kutoka kwenda kwa bibi yako kule mtoni, nipe taarifa mapema. Kama naweza kusindikiza au uende mwenyewe, sawa mwanangu?
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya mwanangu. Mimi ngoja nifike mashambani mara moja, nikaangalie angalie mahindi.
Mwenyekiti, habari za leo? Mwenyekiti, nasalimia, habari za leo?
Salamu. Hivi niulize swali.
Ndio mwenyekiti.
Hivi mwanamke unanitakia nini kwanza?
Kwa nini mwenyekiti? Hapo mbona unaonekana kama una hasira sana mwenyekiti? Kuna shida gani?
Una shida gani?
Ndio.
Yaani hili swala ambalo unalifanya huko ni vizuri, si ndio hivyo?
Swala lipi hilo mwenyekiti?
Sawa. Unajua nikwambie kitu? Huu uongozi hapa ni wa kwangu mimi. Ina maana hichi kijiji chote hapa kinategemea mimi. Umenielewa vizuri?
Ndio mwenyekiti.
Sasa kile kitu cha wewe kuwa na peleka peleka ripoti mara upeleke huku, upeleke huku, unafikiri utasaidika kuliko mimi? Hao muone ukienda huko utapata msaada sana kushinda ambako unapata msaada kutoka kwangu.
Kivipi mwenyekiti? Mbona kama sikuelewi tena? Kuna shida gani?
Hujanielewa?
Maana nakuta bado una hasira na mimi, bado sijakuelewa.
Sasa ni hivi. Na Yesu utanielewa vizuri tu.
Mwenye kutatua swala lako la shamba lako pale ni mimi. Sijui unielewa vizuri hapo?
Ndio.
Sasa kwa sababu unaonesha ujinga, unadharau, yaani unaonekana mimi mtumishi wa serikali nikitatua shida zako nitakuwa nimekunyanyasa sana. Kwa hiyo kwa kutoka kitu kadogo tu, choma ndani tumalizane, wewe ni mtu mzima, ukaamua mimi unitangaze kwa watu, nionekane mimi mbaya, mimi napenda ngono, sijui kuongoza wanakijiji wangu. Sasa ni hivi. Si umejua ni mjanja? Ukae unajua kwamba kuanzia sasa hivi ninavyozungumza hapa, kuanzia leo ninavyosema hapa, lile shamba lile sio lako tena.
Hey, Mungu wangu mwenyekiti, kwani umeamua kunifanyia hivyo jamani?
Ah, si umeona kwamba kunipelekea habari nyingi nyingi kwa watu labda watakusaidia. Sasa nataka nikuonyesha kwamba serikali ikiamua uwe inaamua. Lile shamba lile kuanzia sasa hivi kwenye mikono ya serikali, sio shamba lako tena.
Mwenyekiti, nikataka tu kujieleza kwa yule baba mwenye busara. Ndio maana nikajikuta naenda kujieleza angalau nisaidiwe, kwa vijana wameharibu shamba langu. Eh? Lakini kwa nini unifanyie hivyo mwenyekiti jamani?
Kwa sababu nyinyi ndio watu ambao hamtaki maendeleo ya kijiji changu. Kwa hiyo nimesema hivi, lile shamba lile sio lako tena. Kuanzia leo lile shamba liko kwenye mikono ya serikali.
Naomba unisamee, niliteleza mwenyekiti. Nisamee mwenyekiti, sistahili mimi kunyang'anywa shamba. Tafadhali naomba unisamee. Mwenyekiti, shamba lile ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani watoto ndo pale pale, mimi mwenyewe na familia yangu yote kiujumla. Yaani mwenyekiti, tafadhali nihurumie.
Mbona unavyotia huruma maskini? Wewe nikwambia tu kitu kadogo choma ndani. Hapana moto sana. Sasa unakuwa unalia mpaka unaweka huruma jamani.
Mwenyekiti, kwa sasa nitakuwa tayari lakini siko tayari kupoteza lile shamba. Naomba unisaidie. Nisikilize tafadhali mwenyekiti. Mwenyekiti. Nakuomba mwenyekiti.
Nimemaliza.
Shamba nitakula wapi? Nitafanya nini mimi jamani? Eh? Kila kitu nilikuwa nategemea kule mwenyekiti. Kwani kaamua kunifanyia hivi? Mungu wangu mimi. Kwa nini huyu mwenyekiti hana huruma na mimi jamani? Shamba limeharibiwa, bado wameninyang'anya. Jamani. Ah! Ah.
Mr. Mbosa.
Babania.
Imekuwa ni siku ya heri sana kukutana mahali hapa.
Hata mimi naona ndugu yangu.
Nimetoka zangu nyumbani.
Ndio.
Ninaenda magengeni.
Sawa sawa.
Mnaendeleaje hapo nyumbani?
Bwana, hapo nyumbani kwetu Mungu ni mwema. Tunaendelea vizuri kabisa. Sijui wewe nyumbani.
Sisi tuko vema.
Sawa sawa.
Hivi lile jambo letu tumefikia wapi?
Bwana, kuhusu lile jambo lako la uongozi.
Yes. Uongozi nazungumzia.
Kuhusu uongozi bwana, hilo jambo liko hapa mkononi. Nimeshaandaa tayari kundi la watu ambao nimejaribu kuwashawishi kwa nguvu zangu zote na hadi sasa wanakuunga mkono wewe. Unajua mambo yanayoendelea hapa kijijini kwetu sio mazuri kabisa. Tayari niko na kundi la watu ambao wako tayari kukuunga mkono wewe uwe mwenyekiti.
Sawa sawa.
Utakuwa mwenyekiti babani.
Sawa sawa.
Ndio.
Na ninaomba ujitahidi, jitahidi uwashawishi hata baraza lile la wazee. Wasio na kinyongo chochote. Watupe sisi uongozi.
Kwa habari ya wazee, wale wazee wote unaowajua wewe wanashika kijiji hapa. Baadhi yao nimeshawatafuta. Lakini nimetafuta wale wenye mizizi hapa.
Wow.
Kwa hiyo wale kumbe na wao walikuwa hawapendi mambo yanayoendelea hapa. Wako tayari kutuunga mkono 100% ili wewe bwana uwe mwenyekiti hapa.
Sawa. Tujitahidi sana kutafuta ushahidi.
Aha.
Ukishapata ushahidi inakuwa ni wepesi kumng'oa yule jamaa, kumtoa madarakani.
Sawa sawa.
Wananchi wanatufagilia sisi, alafu tunaweka uongozi wetu. Tukishaweka uongozi wetu tunaongoza sisi kijiji.
Sawa sawa. Mimi nafurahi sana kwa maneno yako.
Wale wakina mama waliokuwa wanaambiwa choma ndani, nikamwagilizia shamba langu, nao pia washawishi.
Ndani. Unajua babani una mbinu nzuri sana. Kwa habari ya hiyo bwana, hata mimi nilikuwa naendelea kufanya hivyo. Na tayari nimeshaongea na baadhi ya wale wanawake ambao waliambiwa wachome ndani. Kiukweli hata kumbe hata wao walikuwa wanafanyiwa lakini hawakuwa wanapenda. Kwa hiyo nimewaambia wabaki kwenye msimamo wao ili kusudi wao ndo watupe uthibitisho kwamba kweli mwenyekiti alikuwa anafanya vibaya sana. Tabia yake ni mbaya sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuhusu hilo halina shida. Isije ikawa nafanya haya halafu mwisho wa siku kaja kuniona mimi kama kamnyama hivi. Yaani alo, wewe ukifanikiwa kwenye kuwa mwenyekiti mimi utaniweka wapi? Usije ukapita alafu ukaanza kuniona mimi kama kamnyama hivi.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Yaani mpaka sasa ninapanga timu ya uongozi.
Ndio.
Nikishafanikiwa tu kushika madaraka, utakuwa katibu.
Sawa sawa.
Utakuwa katibu.
Hiyo itakuwa usije ukanibadilika.
Ah, siwezi.
Ukinibadilika ndugu yangu, kama ninavyofanya hatua za kumtoa huyu na wewe nitaanza hivi hivyo.
Siwezi ndugu yangu.
Na kuhakikisha nitajitahidi kuhakikisha unakaa kwenye nafasi ile ili na mimi nikae kwenye hiyo nafasi.
Sawa sawa.
Naona kama umejaribu kufariji moyo wangu hivi. Bwana, utakuwa nguvu ninazo na uwezo wa kushawishi watu wengi zaidi.
Sawa sawa.
Ninao.
Sawa sawa.
Hilo limeisha. Limeisha.
Basi jitahidi.
Usinisaliti tu.
Yaani kuombe jitahidi.
Sawa.
Na hili jambo asijue mwenyekiti.
Hawezi kujua.
Jitahidi sana.
Hawezi kujua kwa sababu yeye alikuwa ananiona mimi kama kamnyama. Angeniweka hata kidogo, mambo yakienda bwana.
Sawa sawa.
Lakini utakuwa.
Jaki shoga yangu.
Niambie ndugu yangu.
Yaani mguu unatoka hapa nyumbani na kufuata kwako. Afadhali tumekutana njiani.
Niambie.
Shoga yangu sielewi, yaani nimeamka asubuhi leo sijielewi.
Niambie, mbona unataka kunitisha?
Shoga niliamka yaani nimejikuta kama nimetoka makaburini, sio nimetoka wapi.
Na wewe amekukuta kama ya kwangu.
Wewe na wewe ulikuwa kama mimi.
Ndugu yangu mwenyewe nilikuwa nakuja kwako. Wewe ndugu yangu, acha kilichonikuta, kilichonikuta. Simulizi sijawahi ona. Ndugu yangu naamka asubuhi mume wangu ananishangaa. Mume wangu twende shambani ananishangaa. Nimeamka ndugu yangu msukule sio msukule. Sijui ndo jini nini. Mungu wangu. Wewe
Hey. Shoga yangu. Hata kwa mwenyekiti.
mwenyekiti unaambiwa na mambo ya hivi. Oh.
Sasa shoga yangu hapa cha kufanya. Inabidi tu tukamwombe msamaha.
Twende wenyewe. Anatukula yule.
Sasa tutafanyaje shoga yangu?
Tuongozane. Tukienda si wenyewe tumeisha ndugu yangu. Unajikuta mara ndi vitambi vimimba vya mwenyekiti. Sio mtu.
Sasa udugu wangu hapo umeongea pointi. Maana yule anaonekana ana tabia mbaya yule. Alafu anajifanyaga mwema.
Yaani yule ngoja kwanza tutamtafutia na sio wa kwetu. Kumkulize.
Alafu
Amkie makaburini ndo ajue.
sasa cha kufanya, mimi nikaongee na mama. Wewe unaonaje wewe kaongee na mume wako?
Yeah, kama tuliweza kuamka vile ndugu yangu nusu nilapwe makofi na mume wangu. Vile.
Alafu anajifanyaga mpole mwema yule.
Mwema wapi yule anakula wa mama kila siku mle ndani ndugu yangu, peleka tatizo lako umeisha.
Alafu mimi nahisi hata kile kinani chake nahisi anatembea nacho kile.
Ana kikula kile akiwezekani kideke vile hadi atufanyie sivyo angetufanyie hivi.
Karibu baba Ania.
Asante Mama Doli. Za hapa.
Nzuri kabisa, karibu.
Asante. Mama Doli, Kuna jambo nataka unisaidie. Nimekosa amani. Nimekuwa ni mtu mwenye mashaka mashaka. Hata usingizi sipati kwa hili jambo. Yule kijana ambaye siku zile tulikuwa tunazungumza yale mazungumzo yetu, alikuwa anasikia nishamuua tayari. Nilimpiga nyundo akafa. Lakini cha kushangaza, mwanangu aliyaona yale maiti pale shambani. Alivyokuja nyumbani kuja kunipa taarifa, mguu wake mguu wangu, tukaenda moja kwa moja wapi? Shambani. Tulipofika pale sikuiona yale maiti. Sasa hii hali inanifanya niwe na mashaka, sijiamini. Je, kuna mtu yupo nyuma yetu anajua hili swala?
Ndio maana nilikwambia unapotaka kufanya kitu, hebu vaa roho ya ujasiri. Kitu kidogo tu kile unatetemeka, unaua afu unaacha pale. Ile maiti nilitoa mimi.
Mama Dori, ni kweli? Aise, ulifanya vema sana, kwa sababu nilikuwa nakosa hata kujiamini. Sasa na lile jambo letu limefikia wapi?
Habari ya mwenyekiti, haraka haraka haina baraka. Wewe hebu twende taratibu. Si unajua ile uongozi wake anavyofanya ni vile tu anavyotaka yeye, lakini kuna kama kinguvu fulani, lakini kwangu mimi hawezi, na najiamini. Sasa haraka haraka haina baraka. Wewe tulia, lazima utafanikisha tu.
Ninakutegemea sana. Ukifanikisha tukakamata yale madaraka tukaongoza sisi, na kuahidi utafurahia uongozi wangu. Nitakupa cheo cha juu sana, nitakuthamini, nitakuheshimisha.
Usijali, hilo jambo dogo kwangu.
Nashukuru sana.
Asante. Basi karibu tena.
Asante. Basi nikuache.
Asante.
Haya.
Samehe.
Sasa ni uliyoyaona ndani
Ndio mwenyekiti.
na uliyoyasikia
Ndio.
iwe siri yako.
Nimekuelewa, naomba nisamehe. Kitu story. Samehe. Samehe story. Naomba nisamehe niweze kuelewa.
Na hii kazi yako ya watu wanafanya mambo yao ndani, wanafanya majukumu yao, unaikalia unasikiliza sikiliza mambo ya ujinga ujinga, yatakuja kukukost.
Samehe. Samehe sitarudia tena.
Na ole wako nisikie swala kwa mtu yoyote, itakuwa ndio mwisho wako.
Nimekuelewa mwenyekiti. Sitarudia tena, nisamehe.
Potea!
Hili swala limekuwa likiniumiza sana kichwa changu.
Swala gani?
Kwani umesahau situation iliyotokea nimeamka vile Huwezi nisaidia tukajua tunafanyeje? Na kama suala ni mwenyekiti, kwa nini mume wangu tusiende tukaombe msamaha?
Mimi natambua tu kuwa mwenyekiti ndiyo muhusika, kwa sababu uliniambia kwamba kuna binti mmempiga mrefu. Huyo ni anko wa mwenyekiti, na mwenyekiti kwa yule anko wake yupo tayari uende nyumbani kwake ukajisaidie mlangoni kwake, lakini sio kamgusa yule binti. Hawezi kuacha salamu. Kwa hiyo kama unaona ni vema, na mimi naona tu ni jambo zuri, nenda kaombe msamaha mke wangu, nakwambia. La sivyo usipofanya hivyo, yani siku utaamka huko juu ya mti au juu ya kaburi. Basi ni heri akafanya hayo yote ukiwa na nguo. Yaani kama ulivyozaliwa ndivyo utakavyoamka juu ya mti au juu ya kaburi. Ukienda na mimi mwenyekiti atatoa msamaha.
Mume wangu, siwezi nikaenda peke yangu. Unamfahamu mwenyekiti alivyokuwa gumzo katika kijiji hiki.
Ni kweli. Lakini wewe pale unaenda kwa ajili ya lengo la msamaha, kuomba msamaha. Aombaye msamaha usamehewa. Kama atahitaji hayo mengine, mkatalie. Kama atasema si choma ndani kama tunavyojua, we mkatalie. Kinachohitajika mimi ukirudi hapa niambiwe msamaha umekubalika au kasema tufanye hiyo. Haya sasa, unataka uende na mimi? Akisema na mimi nichome ndani, mama nitatoa nini? Kwa huko nenda mwenyewe.
Sawa mume wangu, basi mimi ngoja niende nikamwombe msamaha.
Naumia sana lakini chonde mke wangu. Mke wangu chonde, chonde choma ndani hiyo chonde. Yaani fanya mengine yote ila hiyo ndani isitokee.
Mbona umechelewa hivyo?
Nilikuwa naomba msamaha mume wangu.
Sasa msamaha muda wote huo?
Sasa ningeondoka sijasamehewa mume wangu.
Ehe, amekusamehe?
Amenisamehe.
Kweli?
Yameisha.
Ah. Asante. Kwanza ulivyofika kasemaje?
Tumeamaliza.
Mmeamalizaje sasa uniambie kidogo?
Nimefika pale nikajieleza, akanambia yeye binti yake huaga afanyii tukio lolote. Akanambia sawa amenisamehe, afupatia na lile shamba lile.
Shamba?
Hey!
Mwenyekiti katoa shamba?
Katupa shamba tulilime.
Wow. Yaani hapo kwenye shamba hapo katisha. So hiyo shamba yenyewe ile haitoshi.
Ndio.
Sasa mbona unakunja sura tena? Afu ila ngoja. Wewe unakumbuka una makosa kwa mwenyekiti?
Ndio.
Sasa iweje wewe uende kuomba msamaha na bado akakupatia shamba?
Kanipa tu ile shamba, kasema mtalitumia ile shamba maana lipo tu mtalilima.
Hivi kati ya wewe na mwenyekiti nani alikuwa anaomba msamaha?
Mimi hapa.
Wewe. Nani kakupa? Yaani yeye anakupa shamba kama yeye kivipi?
Katupa tu ile shamba.
Lakini mke wangu, nakupiga ujue. Nataka kujua wewe umeenda kuomba msamaha mpaka unapewa na shamba, shamba unapewa la nini?
Kanipa tu.
Akakupa kivipi? Si unifafanulie akakupa kivipi? Kwamba wewe ulimpiga binti yake ukamuumiza. Umeenda kuomba msamaha akakupa na shamba juu.
Katupa shamba tulime mume wangu.
Mlime na nani? Mlime na nani?
Na wewe mume wangu.
Wewe, hebu niache afu nikome kwanza. Tulime na mimi?
Ndio.
Nataka kujua hapa katikati mpaka wewe unapewa shamba umefanyaje?
Hamna sababu yoyote.
Ujue mimi nakudunda. Ujue mimi nakudunda. Ujue mimi nakudunda. Sogea hapo unavyoongea na mimi, ujue mimi nakudunda. Mimi naongea na wewe nakuuliza hivi, shamba amekupa kwa makubaliano gani?
Alisema nimpe kidogo.
Ai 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 ai. Hebu sogea hapo unapoongea na mimi. Alisema umpe kidogo nini? Ushaliwa. Sasa wewe makubaliano hapo tulielewana kwamba kaombe msamaha. Akiongea hayo mambo ukatae. Umekataa?
Mume wangu wewe mwenyewe ushanitishia kwamba mwenyekiti ni mtu wa aina gani.
Haya, uko ndani alisema ukachome nini?
Aliniambia tu nichome ndani, nikaingia ndani kwake. Nimempa tu kidogo. Mume wangu nimempa tu kidogo.
Umempa kidogo nini? Umempa kidogo nini? Umempa kidogo nini? Tayari wewe una virus wewe. Unataka kusafishwa na nakwambiaje? Yaani kama makubaliano yetu yalisema ukaombe msamaha na akisema hayo mambo ukimbie, ubaki hapa ndani unatoka.
Sasa mume wangu ili nisamehe ilibidi nifanye hivi.
Mimi ashaliwa mke wangu. Mwenyekiti! Mwenyekiti nitakuwa yake naanza na wewe. Tulia hapa, tulia hapa. Humu ndani unaondoka. Shaka.
Za asubuhi mwenyekiti.
Salama, za nyumbani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Mimi niko salama kabisa. Sijui vipi nyumbani mnaendeleaje?
Nyumbani kwema, lakini pia nilikuwa nakuja kwako, maadamu tumekutana hapa nilikuwa na shida na wewe. Nitaka tuzungumze kidogo.
Kwani kuna tatizo sana?
Mwenyekiti, mwanangu asubuhi amesema kwamba kuna kitu amekikosa. Amekosea kwa mtoto wako, yani mtoto wa binti yako na wa dada yako. Kwa hiyo kanaambia kuna kosa kubwa, wamempiga yule mtoto wa dada yako, wamemwadhibu vilivyo, mpaka sijui wamemwagia maji. Nikasema sio vema mwenyekiti, mmemkosea sana. Kwa hiyo ndio maana nimekuja asubuhi, baba, naomba umsamee yule binti yangu. Msamee binti yangu, najua amekosea mheshimiwa mwenyekiti. Naomba umsamee sana baba.
Ndio maana asubuhi nikasema ngoja nije kwako tuje tuzungumze. Sisi wote ni watu wazima.
Asante. Sasa mama, ipo hivi. Najua wewe unakosa. Sawa? Na kwangu huna shida yoyote. Msamaha umepita vizuri sana. Ila kuna kitu nataka nikwambie kitu kimoja. Kila mtu atabeba msalaba wake. Kwa hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe amefanya kosa, haji nyumbani kuja kuomba msamaha.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini yule ni binti yangu na binti yangu ndio wa pekee, sina mwingine baba. Naomba umsamehe. Najua sawa ndaenda kuzungumza naye atakuja, lakini naomba cha kwanza msamehe kwanza baba. Naomba msamehe, yule ndio binti yangu, ndio yule baba yangu. Tena toka alivyoniacha yule mtoto nimehangaika naye, babake alishakufa muda mrefu baba.
Sasa mama, mimi nimekusikia vizuri, atasamehewa bila shida yoyote. Kikubwa tu haje mwenyewe aliyetenda kosa. Sijui umeelewa vizuri. Aliyetenda kosa mwenyewe ndo haje nyumbani, haje kuomba msamaha. Atasamehewa bila shida yoyote. Hamna shida, mambo yatakuwa mazuri. Angelikuwa kama ni wewe ndio umefanya hilo kosa, sasa hivi ni kusema bila shida, kwa sababu ni yeye ndo ametenda hilo kosa. Inabidi aje akiri mwenyewe kwamba nilifanya 1 2 3. Msamaha utapita bila shida. Na Yesu umenielewa vizuri hapo mama.
Baba, nimekuelewa, ila tu nilikuwa nakuomba umsamehe binti yangu.
Asante.
Nakuomba tu baba.
Na Yesu atatekeleza nilichokuambia.
Hujambo mwanangu Lisa?
Jambo baba, shikamoo.
Marhaba, unaendeleaje?
Sisi tuendelee vizuri, sijui nyie.
Sasa Lisa, nataka tuzungumze jambo. Je, nalo swali, uko tayari nikuulize?
Bila shida baba.
Unajua mjomba wako ni kaka wa mama yako.
Ndio.
Nataka nikuulize jambo. Pale nyumbani huwa haingizi wanawake?
Ah, mimi sijawahi kuona.
Nimepata habari hizo na ushahidi pia. Habari nyingine za kwako zinazokuhusu wewe nazijua pia.
Mimi.
Ukinificha basi zitakuwa wazi. Ni heri ukasema kuwa mjomba wako anaingiza watu na kutoka. Wewe ni heri ukawa muwazi ukasema tujue wapi unaanzia. Maana kijiji hiki chote kama unavyokiona hawampendi mjomba wako, na kuna jambo linakwenda kufanyika sio muda. Ni heri ukawa muwazi ili usaidike. Mficha maradhi kifo muumbua. Hebu niambie, huwa ingizi nyumbani?
Mimi naonaga tu labda wale wamama wanaoleta kesi nyumbani.
Huwa waingii ndani na mjomba anafunga mlango? Pale ndani mnaishi wawili, wewe na mjomba wako. Hebu niambie, sema, uwe muwazi, funguka ili tujue tunamsaidiaje mjomba wako na wewe pia na kijiji kizima tunakisaidiaje. Ni heri ukawa muwazi kabla jambo kubwa halijatokea. Tatia aibu kijijini kwetu. Niambie.
Waga tu naona watu wanatoka ndani ila sijui waga wanafanya nini.
Je, na wewe pia hajawahi kukuomba? Taarifa zako ninazo. Hebu niambie ukweli. Wewe ni binti mdogo, bado una maisha mengine baada ya hapa. Itabidi uje ujenge familia yako.
Uwe na mwanamume wako, uishi kwenye ndoa yako. Sasa bila kusema sasa utashindwa kusaidika. Hebu niambie, hajawahi kukuomba?
Mimi tu.
Okay, nimeelewa. Tabia anayofanya mjomba wako mwenyekiti sio nzuri, inatuaibisha hapa kijijini na serikali pia. Sasa kuna jambo linakwenda kufanyika na kufanyika ndani ya kijiji chetu, kwa sababu tumedhalilika sana. Wanawake wa mahali hapa wamedhalilishwa sana. Sasa wanakwenda kubadilishiwa uongozi. Sawa mwanangu? Na naomba usimwambie mjomba wako asijue kwa kuna jambo linafanyika. Na nakuomba wewe uonyeshe ushirikiano, uwe nyuma yetu kulifanya hili jambo. Sawa mwanangu? Umesikia Lisa? Wala usiogope. Sawa? Aya.
Karibu.
Ndio.
Vipi umekuja sasa? Ah, sawa. Tumeona Mama Dorini.
Ndio.
Tumeongea naye na kuna masharti ambayo kijiji kimetoa kwa ajili yake. Kufuatana na ile swala ambalo walikuwa wamefanya, ule uhuni wa mambo ya uchafu uchafu shambani mwako.
Mm. Ndio.
Tumeamua kusema kwamba kama kweli, kwa sababu ya kwamba alisema kwamba labda alikuwa kuna vitu alikuwa anatafuta tafuta hajafanya hicho kitu.
Mm.
Kama kweli hicho kitu kimefanyika na mazao yake hayakutoka sawa sawa na jinsi ilivyokuwa inatarajiwa, itabidi yeye yale mashamba yake akabidhi wewe.
Hiyo utakuwa umenitendea haki kweli kabisa. Yaani hapo, yani ndio maana mimi sijawahi kuacha kukupigia kula. Kila mwaka lazima upite mwenyekiti.
Asante sana.
Hey!
Sasa unajua kuna kitu nataka tuzungumze kidogo.
Ndio. Hicho mwenyekiti.
Unajua nimekusaidia sana.
Najua hilo.
Na hili swala likienda vizuri, hapo wewe vipi hapo unaniangalia angaliaje hapo?
Yaani mwenyekiti, mimi kama yani atanikabidhi hayo mashamba. Mimi niko tayari nusu kwa nusu, nusu yako, nusu yangu. Kwa sababu hapo umetenda haki mwenyekiti.
Kweli?
Kabisa.
Sasa usije kugeuka.
Anko ana shida na wewe ndani.
Sawa.
Sasa hivi.
Sawa, haina shida. Nakuja, ni bado na mgeni hapo.
Ngoja niende.
Sawa sawa.
Ni hili tuna nimefarijika kama kweli umelitendea kazi. Nafurahi sana.
Nzuri.
Mbona umepotea siku hizi huonekani?
Mimi nipo sema tu sasa hivi shughuli za shamba, kazi nyingi.
Samani mwanangu, nimemkuta mwenyekiti.
Mjomba hayupo.
Kaelekea wapi? Maana nilikuwa nina shida mimi. Nataka nimueleze masuala ya shamba, nimesikia huko habari kwamba mashamba yananyang'anywa na serikali. Nikasema ngoja nije nimuone mwenyekiti mara moja. Ametoka muda sana.
So muda sana, ametoka sio muda, ila sidhani kama atakawia kurudi.
Haya basi, akija mwambie mama mzungu alikuja.
Ah, sawa, hamna shida. Ila unaweza tu kumsubiri, hawezi kuchelewa kurudi. Kama unaweza kumsubiri wewe msubiri tu, maana hatokawia sana. Umefuata mjomba, umefuata shamba.
Mwenyekiti hatumtaki. Mwenyekiti hatumtaki. Mwenyekiti hatumtaki. Mwenyekiti.
Mwenyekiti. Kwanza mimi nikwambie, anatoka, lazima atoke. Kwa nini huyo?
Mwenyekiti hatumtaki. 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 Hatumtaki. Mwenyekiti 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 hatumtaki. Wananchi,
Mwenyekiti.
Wananchi, naomba tusogezane kwanza hapa ili apate nafasi ya kuondoka huyu mtu ambaye hatumtaki sisi hapa.
Ndio.
Amina.
Hatumtaki mwenyekiti, hatumtaki mwenyekiti, hatumtaki.
Wananchi, naomba msikilize.
Ndio.
Leo hii, sasa hivi mwenyekiti hatumtaki.
ndio,
Mwenyekiti hatukihitaji wewe pamoja na mjomba wako muondoke.
Waondoke.
Hatuwahitaji hapa. La sivyo nyumba hii inawaka, sivyo tunawasha moto hii nyumba. Moto watu usiwake.